Mtu wa serikali akaongeanga.
Haya. Thank you, honorable members. Thank you, honorable members.
Kama watu wa gavana
Mimi ningeenda kwa mambo ya Butere Girls. Thank you, Mr. Speaker, for coming.
ni hivyo.
Mambo ya Butere Girls.
Mimi ndio nimeita watu hapa. So lazima ningechukua hiyo time.
Wacha tusikize huyu sasa.
Hawa watu wote ni watu wangu.
Wacha tusikize huyu sasa.
Ukiwa na mtu hebu uliza moja.
Thank you, Mr. Speaker, for coming on time. Honorable members, natumai nyinyi ni wazima sana and I'm very happy to be with you here. Mr. Speaker, mimi ningeongelea mambo ya Butere Girls kidogo. Hiyo maneno hata mimi imenifikia nikashindwa venye nitaibeba. Nikibeba hivi inamwagika, nikibeba hivi inamwagika. Nimeshindwa kusema kweli venye nitaibeba kusema kweli. Umeipewa gunia ukiweka kwa kichwa inaanguka huko, ukiweka huko inaanguka huko kusema kweli. Hiyo mambo ya Butere Girls ni maneno ambayo mimi ningependa kusema hivi. Cleophas Malala, wacha kutumia watoto wadogo kwa siasa. Siasa inataka watu machua kama sisi hapa. Unanigonga kombora ya maneno tu hapo na ninakugonga na tunagongana kwa maneno. Lakini pahali imefika ya kutumia kwa watoto wa shule kwa mambo ya siasa, ati ndio jisukumikie sasa kifua yako kwa siasa, hiyo tafadhali tunaomba sio mzuri. Vile vile serikali pia iko na shule ni za serikali. Serikali pia ikitaka kutumia watoto itatumia. Jambo lingine pia mimi ningependa kusema hivi. William Samoei Ruto, umefanya maneno mengi na mambo ya kutoka kwa hiyo kiti, it is unnegotiable. Si mambo ya kukaa chini kunegotiate. Wewe miaka yako ni 10, lakini punguza makosa kidogo ndugu yangu Ruto.
Bora watiriki walisema.
Mimi ningependa kukwambia makosa punguza kidogo, maana sasa tunapanguza huku na kunia huku. Sasa hii nyumba imetushinda kupanguza, lakini miaka ni 10 utamaliza ndugu yangu. Hiyo tunakupatia surety Ruto, miaka 10 as the opinion shape of UDA party.
Nice, nice.
As UDA. Mimi ningependa kukwambia kwamba makosa punguza kidogo. Maana sasa as the opinion shapers unatupatia kazi ngumu sana. Maana nyumba tunapanguza, unapanguza, kakuku kanaenda kanakunia, unamaliza kupanguza huku mara kanakunia huku, sasa imekuwa ni nguruwe. So kwa hivyo kusema kweli Ruto, sisi tungependa kumwambia kwamba wewe ni baba yetu, hata hii watoto yako amekasirika, lakini kidogo utaita wao. Hiyo hata mlima silikuwa makasirika, si walimpokea?
Yes.
Yes, walimpokea. Hakukuwa na kelele yoyote. Mimi sikuona mtu yote akilalamika. Hata Kahiga mwenyewe akatoka akamuhaga akasema asanti kuleta nini pesa nyumbani. Na mtu akileta pesa nyumbani, si baba ameenda kutafuta akaleta. Si juzi alikuwa Western akapeleka huko kitu watu akakula. Si kuna wakati alikuwa Mombasa kwa watu akakula. Si kuna wakati alikuwa Nyanza. Kwa hivyo the president is the symbol of national unity. Na kwa hivyo Ruto, wewe ni baba yetu. Na sisi tuko na wewe pako malize miaka ngapi? 10. Semeni amen. Semeni amina. Mmekubaliana malize miaka 10? Arekebishe tu makosa kidogo kidogo. Si hapo ni sawa? Si tumekubaliana? Asanteni sana.